Yake. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ha? Wewe ni nani? Ati amujuani? Amujuani na nani? Amujuani na huyu? Sasa kama amujuani umetokea wapi? Ha?
Ameharibu.
Ameharibu. Sasa ameharibu wapi? Pale hamujuani.
Ameharibu vitu vyangu. Kaka kalaniwe.
Eh?
Kakalaniwe kukahenzere bule.
Ati unataka?
Kakalaniwe kukahenzere.
Oh, zakalanoni.
Kakalaniwe.
Oh, ningekuwa hata mimi singependa.
Kahenzere. Eh.
Oh, zakalaniwe kala kuhenzere. Oh, eh. Azahendani vikara. Eh?
Mambo yangu.
Mambo yako. Sasa ni gani hiyo amefanya mpaka wewe unasema ningekuwa mimi singependa? Eh?
Nichanende.
Ha?
Nilichanende.
Hatuwezi kukuacha uende, manake wewe umekuja masaa yote haukwenda na ulikuwa pale. Kwa nini uende sasa hivi kwa wakati umeshikwa? Ni nini unafanya? Eh? Ni nini unafanya? Ni nini unafanya kwa maisha yake?
Si kwa maisha yake.
Ni kwa nani?
Kwa vitu tu.
Simutafute mic, ufiniko mweke hapa, inasaidia ndio isimgonge, kimgonga hata haumie. Eh?
Huko huko ametoka.
Oh, huko ametoka. Sasa huko ametoka kulikuwa nini ama nini imefanyika? Eh?
Alikuja.
Eh? Unasema nini?
Alikuja kwa hii kanisa.
Eh?
Alichoma vitu vyangu vingi.
Amechoma vitu vyako vingi. Wewe ni nani?
Mimi ni mtu tu ninashiriki hapo.
Ati?
Ni mtu tu ninashiriki hapo.
Ati wewe ni mtu unashiriki hapo. Unashiriki wapi?
Wametoka.
Huko ametoka. Ehe, sasa huko alitoka. Kwa hivyo huko alitoka alikuwa anaenda kanisani. Sasa huko kanisani alifanya nini?
Wale watu wakiomba watangazi moto.
Eh?
Watu wakiomba hapa watangazi moto.
Oh, watu wakiomba huko hawatangazi moto. Lakini sasa yeye alikuja kutangaza huko moto. Ehe.
Akaribu.
Akaharibu. Sasa wewe ni nani? Wewe ni mchungaji, wewe ni mshirika, wewe ni nani?
Mimi hata si mchungaji. Mwanzo mchungaji ninamtesa.
Unamtesa. Oh, nyinyi ndio wale mnatesanga wachungaji, si ndio?
We, ninamtesa.
Unamtesa na nini huyo mchungaji wa watu?
We, hiyo kanisa hatutaki. Hatutaki.
Ati hiyo kanisa hamuitaki.
Hatutaki.
Ehe, nyingine?
Tunataka kufa, tulitaka kuwa yeye akakufa mdogo wake.
Ati mlitaka kumuua yeye akakufa mdogo wake mwaka jana.
Mwaka jana. Na sisi sasa tunang'ang'ana na yeye. Lakini tukasema badala ya kung'ang'ana na yeye na huyu mwenye amekuja na haribu, tuanze na huyu.
Ehe.
Ndio tumalizane na yeye.
Oh, mkasema muanze na huyu. Sasa mmefikisha na wapi pale mlianza?
Huyo.
Mhm.
We.
Mumefikisha wapi pale mlianza?
Hatujaanza.
Hamujaanza?
Tulikuwa tunamfuata vizuri tujue anatoka wapi.
Ehe.
Ndio tumalizane.
Sasa mumempata, mmejua mahali anatoka. Na mmejua mpaka mahali anashiriki. Moto ndio hiyo. Toeni vitu vyenu muondoke. Toa haraka mtoke mwende. Haraka kusanyeni virago vyenu muondoke. Kapotelee huko. Ati hamuhusiani, hamujuani, mlipatana kanisani na unataka kufuatilia maisha yake. Salisaidia huyo pastor asimame. Ombeni wachungaji wanapitia hali ngumu. Haleluya. Ombeni wachungaji. Kuna wengine hata wanauliwa kwa madhabahu. Wauliwi na wengine wanauliwa tuna washirika. Mtu amekuja kanisani lakini nia yake si kuabudu Mungu. Eh? Mwingine ni maagent wanatumwa kwa kanisa. Kwa hivyo wakipata maombi hapa yako powerful, wanaanza kung'ang'ana na mchungaji. Ombea tu mchungaji yote ambaye unamjua, Mungu atamsaidia.
Manake si wewe umemuita, si ni Mungu ndiye amemuita. Mungu atamsaidia. Toa haraka kila kitu na utoke uende. Ati unaenda kanisa unajidaisha wewe ni mshirika. Akumbe nyinyi ndio mnaanzana na wachungaji. Nikafanyia mwingine deliverance ilikuwa ni juzi. Yeye ndio mama kanisa kanisani kwao. Yeye ndio akupikia mchungaji chai, chapati, pojo, kunde, sijui ni na nini na nini. Sasa pastor anamwamini kweli, ni mama wa nguvu. Yeye ndio kuokota pesa kwa wamama akipikia mchungaji. Kumbe anapika akiweka vitu vyake. Nakwambia jaribu hapa uone, jaribu. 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 Pastor amekaa tu na bibi yake anasema, Pastor Albert, umekaa tu na mke wako, mmetoka kanisani, wamama walitangulia chapati, ukiingia ukifanya hivi na katika yenyewe unasema mke wangu hajui kutengeneza kama ni heri ukule papure, lakini ina amani kuliko ukifanya hivi na katika na wamekufirikisa kwa. Nikamuuliza maana ya kufanya hivyo pasta wako nini? Oh, hatutaki kanisa pale, hatutaki aendelee. Sasa wewe hutaki aendelee, wewe unataka kuwa mchungaji wewe. Ati ile ya haria alihubiri, hutaki uchungaji, hautaki kuwa pasta na pia hautaki. Sasa akikufa utafanyia nini ile kanisa? Utajenga nyumba yako hapo? Hata nyumba yangu sijengi. Sasa wafanyia nini wewe? Halo, hapa sote tumeokoka, hebu fanya hivi. Na kama wanakutuma waambie huku ni kubaya. Tutakunasa hapa hapa. Mwanzo mimi nikionyeshwa tu ninakufuata na kuleta hapa mbele. Alafu je nielezee vizuri. Sikuiti pepo. Mwanzo singojee ushikike kipepo, nitakuita kabla pepo haijakushika. Ndio tuelezee vizuri, alafu pepo itatumalizia. Haujanielewa? Hata usipopiga makofi, malaika mbinguni wamepiga. Toa haraka. Umemaliza? Eh? Eh?
Masomo.
Anasema
Masomo.
masomo ya nini?
Huku tulikuwa
Eh?
tumeweka kafara huko.
Mlikuwa mmeweka?
Kafara ya watoto wa shule.
Ati mlikuwa mmeweka kafara ya watoto wa shule form 4 na class 8.
Wa form 4, wa form 4 na class 8. Huyu akaingia kwa kaburi. Wakafunga mshule huko kanisani.
Oh, huko mlikuwa mmeweka kafara ya form 4 na class 8. Mnataka watoto wa class 8 na form 4 wafanyike nini?
Reki tupu.
Eh?
Tunataka reki.
Mnataka? Eh? Oh, reki ndio reki. O E. Jesus. Ni nani ana mtoto class 8? Nani ana mtoto form 4? Mwambieni shetani umechelewa.
Umechelewa.
Kwa hivyo mshapata kazi, anzeni kusimama. Kuna darasa lingine ambalo mmetarget ama ni class 8 na form 4
Na junior.
na junior. Mwalimu wa Sunday school yuko wapi? Muthoni, nafikiri unasikia. Class 8, junior na form 4. Sasa mlikuwa mnataka reki ndio nini ifanyike?
Kusiwe na kitu chochote. Warudi manyumbani waketi.
Warudi manyumbani waketi. Sasa wakisharudi nyumbani kukaa, nyinyi mtapata faida gani?
Sisi tuliua, tukaua watatu juzi wa huko.
Ati mliua watatu juzi
Wa form 4.
wa form 4
Walianguka na pikipiki wote wakafa.
wakaanguka na pikipiki wakafa.
Huyu ndo akasema watu wafunge siku 3 wakiombea watoto.
Narudi, shikilia tumbo lako. Zungumza tu kitu. Umesikia wiki jana nilisema tuombee roho ya mauti. Wale walikuwa kwa maombi ya asubuhi ya viongozi walisikia tukikansel hiyo roho. Leo umesikia nikikataa roho za mauti. Ambia Bwana Yesu unakataa mauti kwa nyumba yako. Ramashanta robosai karibakanta robozika rikanta robozia. Chochote ambacho kimesimamishwa kwa maisha ya watoto wako kwa nyumba yako. Lamashanta rebezai karibakanta robozanta robozaya. Lamashanta robokonta ribazai karikanta robozia. Lamashanta ribakanta robozai karibakala. Lamama mandara mazanta robozai karibakanta. Watoto wa class 8, watoto wa form 4, Juniors rikanta robozaya rimashente rebezika ribakala. Tunarimakanta robozia. Tunakataa, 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 tunakataa. Watoto wote watakufia barabarani, watoto wote watakufia kwa ribakala. Kila maroho zote za kumwaga damu, maroho zote za makafara, maroho zote za sorobozia, maroho zote za ribakanta robozia. Tangaza moto, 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 tangaza moto.
Moto. Moto. Moto.
Labashanta rabakanta robozaya.
Moto, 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 moto.
Nina cancel, nina cancel kila roho, kila roho inayoandama watoto, inayoandama watoto shiterebekenta robozia, katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Moto, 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 moto. Moto.
Hiyo roho tunang'oa katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Ondoa makafara zote, utoke uende. Glory, we give you glory Adonai. Shikilia tu bahasha yako hivyo pia. We give you glory. We give you glory Adonai.
We give you glory, we give you glory and honor.
Oh, we give you glory. We give you glory Adonai.
We give you glory, we give you glory and honor.
Yeah. Oh, nakupa sifa zote Baba, nakupa sifa na heshima.
Nakupa sifa, nakupa sifa na heshima.
Toa, umemaliza? Toka uende, toka uende, toka uende, toka uende, toka uende. Haraka, kusanya virago vyako, mauti yako, magonjwa yako kwa watoto wale ambao wanaenda kufanya mtihani, roho ya kukosa school fees, toka uende, toka uende. Watoto hawa watakaa kwa nyumba. Shanta rabakanta roboza lama shanta roboza roboza lama kanto roboza roboza. Toka haraka, kusanya virago vyako, ingia kuzimu, ingia kuzimu, ingia kuzimu, ingia kuzimu, ingia kuzimu, ingia kuzimu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Fire! Katika jina la Bwana Yesu. Mapepo kuzimu, mwanadamu huru, nawe huru kabisa. In Jesus name.